Yes, hapa ni maskani ya Fim Online. Mimi naitwa Dim Swati. Unaweza ukatufollow kwenye peji zetu za kijamii Instagram, X na TikTok, lakini pia YouTube tu search kama Fim Online, afu usahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zote muhimu. Leo tunapita na topiki moja tu, dada zetu kwenda Uturuki kufanyia surgery imekuwa kitu cha kawaida sana. Sababu inawafanya wao waende Uturuki ni nini? Hawajiamini na jinsi ambavyo wameumbwa, shida ni nini? Leo niko na ndugu zangu hapa. Bwana, mambo vipi?
Bwana, mambo fresh kama kawaida.
Kama kawa. Hapa kwa majina nakuita nani?
Hapa kwa majina naitwa Hasani.
Hasani, dada zetu wanafanywa sajali imekuwa kawaida sana kujibadilisha muonekano. Shida ni nini?
Ya, shida mimi naweza nikasema kwamba ni sisi wanaume kwa namna moja au nyingine.
Wanaume tunachangia wapi?
Unakuta tuchukulie mfano kama mimi labda, sawa, na mpenzi wangu, tuchukue tu mfano hivyo kwamba na mtu wangu, sawa, yule mtu wangu kuna kitu fulani ambacho mimi nimekiona kabisa kwamba hiki kitu yani hana, au kuna mtu ambaye nimemuona anacho.
Ndio. Sasa kitu kipi kwa kuangalia ndugu yangu? Nini hapo?
Yani chukulie mfano labda kama dada zetu tunazungumzia wanaokwenda huko Uturuki, kwa mfano kama kina Wema, sawa, kina Hamisa.
Yeah.
Tuchukulie mfano kama Hamisa, sawa, Hamisa Mobeto hakuna ambacho alichopungukiwa. Sasa kwa nini anakwenda kufanya vile?
Eti kwa nini ndugu yangu?
No.
Kwa sababu anaona anaiga mambo ya kizungu, ndio maana sisi Watanzania tunakuwa mwishoni.
Sasa kizungu sikabarikiwa? Eti sikabarikiwa kuliko wanawake wote.
Kwa sababu yule pale hakuna alichopungukiwa, sasa anaiga nini pale?
Yeye anaona pale kapungukiwa labda mdomo, unaona, anakuwa labda mdogo, ndio maana anafanya aende akaongeze.
Da, hapana, mimi sikubaliani na hilo.
Sasa mdomo rafiki yangu, mdomo.
Yaani mimi ninachokijua mimi, sawa, ninachokiona mimi, asilimia kubwa wao sisi wanaume ndio tunasababisha.
Sasa na hapo unavyoangalia wanaume wanapenda nini yani hapo mpaka dada zetu wamekuwa watulivu.
Tunachukua mfano kama Hamisa, sawa, basi sio nitoeje huu mfano kwa sababu
Ndio. Hamisa kama Hamisa, ehe, Hamisa kama Hamisa.
alichopungukiwa
Kama
Mungu kamjalia kila kitu, yuko mashallah, kila kitu yuko vizuri, ni mrefu wastani, shepu analo, weupe wake wa asili, yani yuko vizuri, isipokuwa anakwenda kuongeza lips kama lips, sawa.
shepu,
Hata kwa mafikio tu ya kawaida, jua yule pale sio kwa akili yake, yule lazima kuna mtu kamwambia bana, lips yako ingekaa hivi ingependeza zaidi. Tulishansoma na mtu akumwambia vile sio mwanamke mwenzie, lazima tu kuna mwanaume ndiye aliyemwambia kitu kama kile pale. Kwa hiyo naye anachukulia ile jambo kwamba ila kweli hivi nilichoambiwa hiki ni sakaa nikawa ni kweli. Kwa hiyo naye ndo anafanya vitu kama vile, lakini sababu kabisa ni mwanaume.
sababu ni mwanaume.
Mimi kwangu mimi nachokiona sababu ni mwanaume.
Sasa ndugu yangu anasema sababu ni sisi wanaume. Unavyoona wanaume ni vitu vipi ambavyo wanapenda kwa mwanamke awe navyo mpaka dada zetu ambao wenye kubarikiwa pesa, yale mambo ni pesa, kwenda kujiongezea vitu fulani. Wanaume sisi tunapenda nini?
Wanaume sisi tunapenda kwanza umbile na sura.
Umbile kuanzia wapi?
Kwa sababu ukisema upate tabia, hata mbuzi ana tabia yake. Kwa hiyo sisi tunafuata kwanza umbile na sura, ndio tamaa zetu sasa hivi. Unaweza
Hebu weke wazi wanaokutizama tabia hata.
tabia hata na sura, tabia mbuzi anazo, ila tunafuata umbile.
Yeah.
Kwa sababu ukisema ufuate tabia, unaweza kukuta tabia chafu afu akawa mzuri. Sisi tunamfuata umbile lake, ndio tamaa za wanaume sasa hivi.
Kwa utakuta kuna pisi moja hivi ipo na msela, umeona? Alafu ikajikuta kuna kitu ana, alafu akagundua mpenzi wake anachepuka, kuna sehemu anaenda ambayo ana kitu cha ziada, tunazungumzia ndio shape. Huenda yeye akapatwa na wivu, umeelewa? Akaenda kufanya surgery, si ndio? Kwenye style kubwa ya mwanaume ni nini kwa mwanamke?
Starehe kubwa ni mapenzi kwa mwanamke.
Sasa shape imetokea wapi shehe wangu?
Sasa
Na shape?
Shape inachangia. Shape inachangia maana shape ndo attraction nzima.
Shape ndio?
Attraction nzima.
Kwa nataka kuniambia kama mtoto wa kike ambaye anataka atembee na wewe, cha kwanza angalie nini?
Cha kwanza mimi naangalia shape yani.
Shape.
Yani kiuno sinia.
Hebu kwanza nipishe, nipishe, nipishe nikae hapa, nipishe nikae hapa. Nipishe nikae hapa, nipishe nikae hapa. Nipishe. Tunaongea tena msichana ambaye anataka atoke na wewe hapo mwanangu. Awe na vigezo vipi?
Cha kwanza ni awe kakatika, yani ile Shepu sinia, kiuno kijiko.
Wanangu, shepu sinia. Kiuno?
Kiuno kijiko.
Ah, usiende kwa vyote hivyo shemeji yetu anavyo.
Hivyo vyote anavyo yani.
Da.
Attraction inasoma 100%.
Kwa sisi wanaume tunachangia kwa hapo watoto wa kike kwenda kujiboost, kujitwist.
Tunachangia.
Mshikaji anasema yeye anataka mtoto wa kike ambaye shepu sinia,
Kiuno iko hivyo, yani hakuna mwanaume sawa anayekubali mwanamke ana namba moja afu awe naye.
kiuno kijiko. Kwa ni sheria waende kujiboost.
Iko hivi sasa, wale kujibusti, jua tayari kuna mtu kaishampa kitu fulani kwamba bwana ungekuwa na uko hivi. Sawa, ingependeza zaidi. Kwa hiyo yeye alichukulia ile jambo kwamba sitaki nimuuzi mwenza wangu. Kwa hiyo naona kwa sababu uwezo nao nini fresh, anaruka anafanya wakati akirudi fresh.
Eti mwanangu umepoa hapo. Kweli sisi wanaume tunachangia eh?
Kweli tunachangia, ndio maana mpaka sasa hivi nakuta mwanamke ni wa kumuongoza, ila sisi hatutaki kuwaongoza vidole.
Wewe unataka mwanamke ambaye ana shape.
Sasa bila shaka utaona mimi na wewe tukilala, sio tunaonekana wanaume.
Hebu rudia tena hapo.
Mimi na wewe tukilala, watu tunaonekana wanaume sasa. Ndakiwa kidogo akilala, akawa fulifuli anainuka kidogo.
Oh, tunawashauri nini dada zetu ambao ndio vile ile nyuma ile hawajabarikiwa? Tunawashauri nini ndugu yangu hapo mzee wa shape?
Wazingatie diet afu wazingatie pia gym nini, wakatike kidogo. Maana sasa hivi wanawake wengi wenye mashepu ndo wanaondoka. Wenye masajali sajali nini, lips imevimba nini, shape inasoma hivi. Hao ndo wanaenda sana. Kwa hiyo hiyo ndo ina influence hata wanawake wengine wanaamua kufanya surgery kama hivyo ili wavutie, yani unaelewa?
Kwa hiyo unaona washauri dada zetu ambao vimbaumbau ile nini ile waende sio mbali. Sababu nasikia wanangu hata Mloganzila ukiingia hapo unatoka mpya.
Alafu jambo lingine sasa, unajua sasa hivi kama sasa hivi muonekano wa mwanamke umekuwa ni biashara. Umeshanielewa? Unaweza ukakuta mwanamke kaamua kufanya vile kutengeneza bode ni kwa sababu ya biashara, mvuto.
Mvuto.
Tumeshanielewa? Kuna wapo wanatengeneza kama mapenzi, lakini asilimia kubwa sasa hivi wanatengeneza bode kwa sababu ya biashara. Yaani iko hivyo. Na biashara kama biashara inaanzia wapi? Inaanzia kwa mtoto wa kiume.
Mtoto wa kiume anataka nini?
Hawezi kumtengenezea bodi mtoto wa kike mwenzie. Tumeshanielewa? Kwa sababu ni mwanaume. Tutazunguka kote, lakini sababu ni mwanaume.
Eti mchezo wangu. Ni kweli anaongea shikaji hawa? Na mwenyewe napenda msichana ambaye mwenye big nyash. Ndio mambo ndio.
Hapo ndo kila kitu je, hapo ndo kila kitu.
Eti mwanangu naona nataka big nyash.
Yaani umesikia kikawaida bwana, katika ulimwengu wa sasa tumebezi sana katika biashara. Ipo vipi? Yaani kuanzia katika mwanaume kumhitaji mwanamke na mwanamke kumhitaji mwanaume. Let's say dada zetu kama huyu Mobeto. Mobeto amebezi sana katika biashara. Na biashara inaendana na soko, na soko sasa hivi wanataka mwanamke ambaye mwenye shape. Kwa wanawake ambao hawana shape katika soko la kawaida la humu kwetu inakuwa ni ngumu sana kupata wateja. Kwa hiyo alikuwa amebezi sana katika biashara. Na mwanamke akishafikia katika swala la kubezi katika biashara, huwa anaangalia wateja wake wanahitaji nini. Na ukija kwa sisi watoto wa kiume tunahitaji wanawake wenye shape, wanawake wazuri. Sasa wanawake wazuri unakuta labda mwanamke kazaliwa kawaida tu hana shape. Chukua tu mfano wa Mobeto, wakati ana nini amemaliza form 4, anapoanza kuingia katika umaarufu hakuwa na muonekano aliokuwa nao sasa hivi. Kutokana na dunia ya mahusiano ilivyo, inahitaji wanawake wa design fulani. Kwa na yeye anahitaji kutoa huduma hiyo, kwa akaamua kwenda kujibadilisha ili kukidhi haja ya nini ya soko linavyohitaji.
Kwa hiyo wanangu, nyinyi wote hapa wote mmeniambia sasa hivi msichana lazima awe na shape nzuri. Sasa nyinyi kwa upande wenu nyinyi wanangu, nyinyi mpo kwenye mahusiano. Nyinyi mali mnazomiliki zina viwango vya standard gauge. Sio, sikize. Sio mnamiliki, sio hapa mnaongea sana alafu wanangu ndani mmeweka kitu fulani hivi ambacho license moja hivi flat imedondoka pale ukutani.
Yaani iko hivi, sema tu mimi home mbali. Lakini kama ingekuwa ni karibu hapo, ngombe wangu mtende ukaone.
Ungetuletea hapa mzigo.
Ukamuone shemeji yako.
Uhakika.
Uhakika mwana.
Eti mwanangu uhakika.
Kwa uhakika mwanetu.
Kwa mwanangu nataka niambie shemeji yule buffalo.
Oh, yani buffalo yani anasoma kama zebra hivi, yani shape container.
Lakini vile vitu mwanangu saja ni gharama.
Gharama sana mwanangu. Kwa hiyo kwa wale ambao hawezi ku afford nini,
Wewe unawashauri nini wavae vigodoro? Siku na vigodoro sasa hivi wanangu, si ndio?
Vigodoro ataua vibe. Cha msingi vigodoro ataua vibe.
Au kimfano ile unapita nyuma pale tizama.
Kwa hiyo ni disaster.
Ile bidhaa, ile ni bidhaa.
Ni hatari.
Ndio vitu vyako.
Umeona, ndio vitu vyangu hivyo mwanangu. Yaani pale visichomoki.
Wewe wanangu, surgery ni bei kubwa. Sio kila msichana anaenda kugusa. Mloganzila pale ukiingia hapa ipo. Wewe wasiokuwa na pesa dada zetu na washauri nini? Wavae vigodoro au walizike na zile walivyoumbwa?
Mimi kama mimi nawashauri dada zetu hawa wakubali na matokeo ya uumbaji wa Mungu.
Tumepiga story tumemaliza. Usisahau kutufollow kwenye peji zetu za kijamii pale Facebook, Instagram, X na TikTok kama Fim Online, lakini pia YouTube makao makuu ya burudani tunapatikana kama Fim Online. Ukifika pale usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zote. Until next time, bye bye. Leo niko na familia yangu kubwa ya Nyash.